Afya ni muhimu na mazoezi muhimu yafanywe katika hududu shar'i, mazoezi yafanywe katika mipaka ya kisheria. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathiran. Ningependa kutoa tambihi. Tambihi hii ni kutokana na Waislamu kujisahau. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Uislamu wetu ukiwa ni dini kamili. Faqala subhanahu ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu kwa ujumla. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha na shaytan. Faqala subhanahu wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin, wala msifuate njia na hatua za shaytan, hakika yeye shaytani kwenu nyinyi ni adui wa waziwazi. Na shaytani alichukua kiapo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqala waqala Allah Ta'ala hakiyan lah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwa kumnukuu shaitan. Shaitan alisema fabi'izzatik la ughwiyannahum ajma'in, kwa utukufu wako ewe Allah, mimi hakika nitawapotosha wote, wote nitawapotosha. Shaitani ana njia nyingi za kuwapotosha waumini. Miongoni mwa njia ambazo shaitani huzitumia, shaitani hutumia vitu sahihi kwa makusudio ya batil. Katika vitu ambavyo vimehimizwa katika hii dini yetu ni hali nzima ya kuchunga afya. Afya ni kitu muhimu sana, na Uislamu umesisitiza sana afya, watu wasichunge afya zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuharamishia kila vyenye madhara na sisi, kila chenye madhara hata kikiwa ni halali kuliwa, lakini maadamu kina udhuru mwili wako ikawa ni haramu wewe kukila. Wala tulqu biaidikum ila tahaluk, msiingize mikono yenu katika maangamizi. Tukaharamishiwa sisi kula vyenye kutudhuru. Uislamu kwa kuchunga afya, mpaka mambo ya wajibu huanguka na yakawa na badala mengine. Sheria ya dini yetu ikatuwekea tayammum kwa wagonjwa ambao wanahofia kutumia maji. Na kuna sahaba alipata janaba akiwa na jeraha, akauliza namna ya kujitaharisha. Wale wenzake wakamwambia, sisi hatujaona njia sahihi kwa mwenye majeraha isipokuwa ni kuoga tu, lazima uoge. Yule bwana akaoga akiwa na jeraha lake, famata, akafa. Masahaba wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akahadithiwa kile kisa kwamba kuna mtu alikuwa na jeraha kichwani, akapatwa na janaba, maji yakawa ni ya baridi na hali ni ya baridi. Akauliza, jamani, na njia gani mimi ya kujisafisha? Akaambiwa, wewe lazima uoge. Alivooga akafa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, qataluhu, wamemuua ndugu yao. Qatalahumullah, Allah waangamize. Kwa nini wamemuua ndugu yao? Kwa nini wasiulize? Hakika kuuliza ni dawa ya ujinga. Uislamu ukaweka sheria ya watu wa tayammum. Yote hii ni kuchunga maslahi ya mwili, kuchunga maslahi ya mwili, kwa sababu miongoni mwa sababu za kutayammum ni kuhofia kuyatumia maji kwa matatizo mtu aliyokuwa nayo. Katika zama zetu hali ya kuimarisha afya imekuwa ni tatizo na janga la taifa. Kukazuka swala zima la watu kufanya mazoezi ya kukimbia kwa ajili ya kuimarisha afya. Mazoezi haya hayakuchunga jinsia, ikawa waume na wake wote, lengo ni kuchunga afya. Mazoezi ni afya. Mwanamke wa Kiislamu anafahamu fika kabisa kwamba hijabu ni sheria ya lazima kwake, na sifa ya hijabu inafahamika, na wapi ivaliwe hijabu, hili jambo linafahamika kwa dharura. Yani hakuna Muislamu ambaye hajui kwamba hijabu ina taratibu gani na hijabu inavaliwa wapi. Kwa hiyo sheitani akawapambia wanawake wa Kiislamu wakavaa suruali zenye kuwabana na fulana, kisha akawaambia kitu hatari zaidi kuonekana ni nywele. Wakavaa viskafu vyao vichwani, wakiitakidi kwamba kufunika nywele ndiyo hijabu ya sawasawa. Kwa hiyo wanawake wa Kiislamu wakavua hijabu zao wakaacha nyumbani muda wa mazoezi, wakavaa tracksuit zao na t-shirt zao na vishungi vyao, wakaingia barabarani. Sasa hawa lazima wazinduliwe na wapewe tanabah, wapewe tambihi muhimu sana kwao. Kuimarisha afya hakufungui mlango wa mwanamke kuvua stara na kuvaa suruali na kuingia mabarabarani. Na wafahamu fika kabisa kwamba kwa hilo wanalofanya ni wenye kupata madhambi, na huu utakuwa ni wahi wa sheitani. Hii itakuwa ni wahi wa sheitani. Lakini hili jambo pia lina madhara makubwa kwa wasimamizi wa wanawake. Limeondosha ghira, limeondosha ile ghira, ule wivu wa mume kwa mke wake haupo. Mke anavaa tracksuit imembana makalio yake, mume hana habari, kisa tu mke wake kafunika nywele. Sasa hili ni jambo hatari. Dayuthi haipati pepo ya Allah. Dayuthi ni yule ambaye anaridhia machafu kwa mkewe na familia yake. Lakini pia vile vile hili jambo limeondosha haya kwa wanawake. Lakini hili jambo pia vile vile limefanya wepesi Madhambi ya miziki. Hakuna jogging ya Qur'ani wala hakuna jogging ya adhkari. Ili jogging inoge lazima papigwe mziki pale. Utakuta mabinti wa Kiislamu na mama wa Kiislamu kisingizio cha kutafuta afya, basi na wenyewe wameingia kwenye miziki, na ni mtu anaswali, na baada ya jogging hapo ni mtu anafanya ibada zake vizuri kabisa, lakini muda wa jogging wa asubuhi na jioni, basi mziki kwa wao ni halali. Lakini pia vile vile hili jambo katika hatari zake pia vile vile limehalalisha zinaa ya macho. Hili jambo katika hatari zake limehalalisha zinaa ya macho. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ainani tazniyani wa zinahuma an-nadhr, macho mawili yanazini na uzinifu wake ni kutazama. Kwa hiyo mama, dada, binti anarukaruka mbele, vijana wako mstari wa nyuma wanaangalia jinsi mwili unavyotingishika huku akiimba. Hili jambo jambo hatari sana. Waislamu wamche Mola wao, na wanaume wawe na ghera, na wanawake wachunge mipaka ya Allah katika swala zima la stara kwao. Wachunge mipaka ya Allah katika swala zima la stara kwao. Hakuna ruhusa ya kujiachia kwa kisingizio cha mazoezi. Na katika hatari nyingine ni ikhtilatu baina nisa warijal, ni mchanganyiko kati waume na wake. Na kama tulivyosema kama hili jambo linaondosha ghira, hili jambo linaondosha ghira, ule wivu wa mume kwa mwanamke unaondoka. Hivyo wewe unaweza kubali mke wako mtu ajamshika bega kabisa? Umekaa, amekuja mtu ajnabi kabisa aje amshike bega mke wako, wewe utakubali? Sasa haya hayafanyiki baada ya kukimbia wakafika sehemu wakafurahi, kocha au mshirika mwingine akaja akamshika mke wako, well done, hem tupige picha kidogo ya kumbukumbu. Na wewe upo, na kuna uwezekano pia wewe ukapewa kamera umpige mke wako picha, kashikwa kiuno au bega na mwingine, kwa kisingizio cha nini? Cha mazoezi na kuimarisha afya. Watu wamche Mola wao katika hili. Afya ni muhimu na mazoezi ni muhimu, yafanywe katika hududu shar'i. Mazoezi yafanywe katika mipaka ya kisheria, yasifanywe kiholela holela tu na watu wakajitumia madhambi na wakaeneza madhambi katika ardhi na ufisadi ukawa ni mkubwa. Bali wenye vyama vya kukimbia ni mashahidi wa uchafu unaoendelea katika vyama vyao. Wao wanajua zaidi. Allah tukinge na.